Haja na Yesu?
Do you need Jesus?
Mwambie sasa nataka kunena na wewe.
Say to him, now he wants to speak to you.
Mwambie uwe tayari kupokea.
Tell him, be ready to receive.
Mwambie uwe tayari kupokea.
Tell him, be ready to receive.
Sijaona. Mwambie uwe tayari kupokea.
Say to him, be ready to receive.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Shout to Jesus.
Bwana Yesu.
Mtachanganya,
But the good news will be preached.
lakini habari njema ni kuhubiri.
The good news
Habari njema
will preach.
tutahubiri.
Glory to God.
Amen.
Hakuna, hakuna, Bwana hakuna, nasema Bwana, nasema jemadari, nasema wewe ni, wewe ni, wewe ni Mandarese Kayabarosh. Wewe ni, wewe ni, wewe ni Alfa, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ya ukweli, kwako Bwana nasimama, kwako Bwana nasimama, oh, ndiye mwamba ni salama, Lord, I say thank you for this moment. Bless your people. Communicate to them, not to me, about your name. Give you glory. In Jesus' mighty name I pray. Amen.
Amen. Pamoja nanyi mchana huu.
Knowing that you are alive. Knowing that you are alive. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We'll be sharing
Tutashirikiana
around the sonship.
juu ya somo linaloitwa uwana.
The sonship.
Uwana.
The sonship is what you have been asking me to share with you.
Uwana ni kitu ambacho tunaweza kushirikiana na wewe.
And when I was praying, God inspired me a lot of things that will share with you.
Tunapozungumzia, Mungu ananifunulia vitu vingi vya kushirikiana na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I'm very pleased
Na nimefurahi sana
seeing this auditorium tonight.
kuona makutano haya.
And let me tell you something.
Ngoja nikwambie jambo.
Before we finish the day of today,
Kabla ya kumaliza siku hii ya leo,
somebody will be touched.
kuna mmoja anaenda kuguswa.
Something will happen.
Kuna kitu kinaenda kutokea.
Something new is coming.
Kuna kitu kinaenda kutokea.
I don't know how, but what I know, when he sent me, he told me,
Sijui ni kwa namna gani. Ninachokijua, aliyenituma. We are standing.
Ulitaka divorce.
We are standing today.
Leo una divorce nabo.
Hakuna talaka tena.
Kwamba nakuona tu kamira
Unapojitazama kwenye kioo,
na vyote vitapasuka.
that one will be broken.
Na yua Mungu huyu wako na vyote, eko na magumu yote.
You know God, the one who is creating all things, the one who is creating all things.
Apostle atuexplain kaloko,
He says,
asema muchi tu inakuwa nyoka, inameza manyoka, which means you have power to take their power.
the city is becoming, is swallowing the snake. Ina maana kwamba hiyo nguvu inachukua nguvu zingine.
If they thought that they were strong, if they thought that they were strong,
Kama Mungu hakuwa sahihi,
if they thought that they were strong,
kama walikwambia kwamba wewe sio imara,
kama baliwaza sasa beko na nguvu, mimi nakuya kuonesha mtu anapita nguvu.
if they thought that you are powerful, I want to show you the one who is above your power.
Wanaweza kusomea Genesis chapter 22.
You may read it for us. Mwanzo sura ya 22.
I'll stop you somewhere. With me, you have to be quick. Genesis chapter 22.
Mwanzo sura ya 20.
Stop you somewhere.
Nitakuzuia au nitasema basi.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza, nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Mm.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Mm.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Mm.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Mm.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu babaye, baba yangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Mm.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Mm. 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 Mm.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu.
Stop there.
Simama hapo.
The Bible says, God himself, on his throne, Mama, he decided test someone.
Biblia inasema Mungu mwenyewe aliamua kumjaribu mtu fulani.
Hallelujah.
Amen.
We're talking about sonship.
Tunazungumzia kuhusu Bwana.
Hallelujah. And you see that person was Abraham.
Amen. Na huyo mtu alikuwa ni Ibrahimu.
Abraham was seeing the ordinary, was not the ordinary person.
Ibrahimu hakuwa mtu wa kawaida.
Abraham, he was very powerful.
Ibrahimu alikuwa mtu mwenye nguvu.
Anaonyesha mtoto anasema twende
He said to the son, let's go.
mlima yoi, pandeni mlima, tutafika juu.
The mountain there. Ascend the mountain. We reach there.
Mtoto wake angalia, baba anasema tunaenda, tuko na moto,
The clever son, he says, how do we go? We have the fire.
hatuna kondoo.
We have no lamb.
Ndio mahubiri yangu naanza
That is my preaching is about to start.
Unaona siku hizi dolari iko na value sana.
You see nowadays,
Dolari iko na value sana.
money is so valuable.
Mwile siku moto ilikuwa na value sana.
30 days, 30 former days, the fire was so costly.
Ifo kwe nayo.
It was full.
Ifo iwe kuichunga.
You could supposed to keep it.
Ifo haishimike.
You could supposed to be honored.
Moto ifo ibakie moto.
The fire. It was remained fire.
Kama inaisha moto, haina tena moto.
If the fire is over, there is no fire either to it.
Kwa kuchunga moto
They could supposed to keep the fire.
ilikuwa riches munene sana.
It was a very costly.
Haleluya.
Amen.
Balikuwa na moto.
They had the fire.
Banapanda mlima.
They ascended the mountain.
Mtoto anauliza,
The son was asking,
kondoo iko wapi?
where is the lamb?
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 Tunaenda kuchinja kweli.
We are going to slay, yes.
Tutachinja nani?
But we are going to slay what?
Tunaenda kuofa.
We are going to sacrifice.
Tutaofa nini?
What are we going to sacrifice?
Kondoo iko wapi?
Where is the lamb?
Oh, mimi napenda sana
I love much.
answer ya dawa ya baba.
The answer of the Father.
Baba akamjibu, the Lord will provide.
The Father is answering him. Mungu atajitwalia.
I came this afternoon to tell you, whatever you're going through, the Lord will provide.
Ninakuja kukwambia chochote unachopitia Mungu atatoa.
I came this afternoon to tell you, before the end of this conference, the Lord will provide.
Nakwambia mchana huu leo, kabla ya mwisho hili kongamano, Mungu atakupatia.
I came tonight to tell you, before this end, the Lord will provide.
Nakwambia kabla ya mwisho wa kongamano, Mungu atakupatia.
We don't live by flesh. We don't live by flesh.
Unajua tunaishi katika mwili.
We are spiritual women and men. We have to work. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When they reach,
Walipofika,
Abraham has nothing else.
jambo la kwanza
That Abraham did was to lose the boy.
ambacho Ibrahimu alikifanya, alitakiwa kumpoteza mtoto.
Hallelujah.
Amen.
When the boy was loose,
Atakapompoteza mtoto,
he was ready for marriage.
alikuwa tayari kwa ajili ya ndoa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui mnatembea na Mungu.
I don't know how do you walk with God.
Una trust nani?
Whom are you trusting to?
The lamb was given
Mwanakondoo alitolewa
to save
kwa ajili ya kuokoa maisha ya Ibrahimu na familia yake.
Abraham's family. The lamb was given to spare Isaac's life.
Mwanakondoo alitolewa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Isaka.
The lamb was given on top of the mountain.
Mwanakondoo alitolewa juu ya mlima,
Because when Abraham comes down, you will find peace.
kwa sababu unaposhuka chini utakuta amani.
But when I'm looking at the Bible,
Lakini unapotazama Biblia
you see someone.
unaona mtu fulani.
When the God is looking for someone, it comes the time when God needed also
Mungu anapomtafuta mtu fulani, muda unafika ambapo Mungu anahitaji
to do something for the humanity.
kufanya jambo fulani kwa ajili, na Biblia inasema hiyo siku
And the Bible says that day it was silence from the heaven, because there were no one who could live.
kulikuwa kumenyamaza. Tazame mwanakondoo wa Mungu, tazame mwanakondoo wa Mungu, tazame mwanakondoo wa Mungu, tazame mwanakondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi.
Look at the Lamb of God. Look at the Lamb of God. Look at the Lamb of God who took sins away. Is he calling Jesus?
Yeye ndiyo Yesu, anaitwa mwanakondoo na alikuja kwa ajili ya kuondoa dhambi.
He called him the Lamb. But he came to take out the sin. We were living in condemnation. We were living in condemnation.
Tunaishi katika maisha ya Mungu naye.
We were living in condemnation.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We were living in condemnation. We used to live in
Tulikuwa tunaishi katika uovu,
hukumu.
katika hukumu.
Sijui na mishi Yesu pengine. Hukumu is that. Tulikuwa tunaishi katika hukumu.
We are living in the condemnation.
Tulikuwa we were.
We
Tulikuwa tunaishi katika hukumu.
were living in the condemnation.
Ile hukumu haiwezi kuwa dhambi yako.
And that condemnation, it can't be your sin.
Saa ingine ya wazazi, saa ingine ya baba, na utaishi.
Sometimes it is done by your parents. Sometimes it is done by you. Then you are living it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbingu
In the heaven, our Father is sending the Son.
Baba yetu anatuma mwana. Anatuma mwana.
He is sending the Son.
Anatuma mwana.
He sends the Son.
Anatuma mwana.
He is sending the Son.
Anatuma mwana.
He is sending the Son.
Mwana anajua
The Son knows
kule baba anikalaka.
where the Lord his Father is living.
Ndio maana Filipo akauliza, Yesu akamjibu, Filipo, ukiniona unamuona.
That's why Philip asked him. Jesus answered him, Philip, if you see me, you are seeing.
Mimi naye tuko moyo.
Then I with him, we are one.
Mtoto anataka kuenda mbali kwa mkimoya, mkiroho.
The Son is going far to be one in the Spirit.
Ifo ifike kama huku na mambo, baba anaifeel mtoto yangu Jean Pierre kuna mambo, anakuombea, inafikaka tuku magoti, mimi nasikia jina ya Mireille iko na panda, Mireille iko na kukonga, naanza kutaya Mireille magonjwa, Mireille iko wapi?
Before reaching, if you have the things, Father is opening his hand. My son is knowing things. He is praying for you. It is reaching the point. We are kneeling. I feel the dirty life is gone. The dirty is gone. I start to stand up. The way
Wala balozi wanachangana ba mingi, mimi niko na ba ange niko natembea nao.
people are amazing. But I know the things are moving with me.
Kama nasema Mireille toka, Mireille atatoka.
If he is going out, he is to go.
Mambo haina nguvu ya kiroho ya familia yako.
I know within yourself.
Mambo ni relationship uko nayo na baba yako.
I know the answers in doing your father.
And relationship faut kuyua kuitunza, faut kuyua kuikinga, il faut kuyua.
Now one, you must protect it. You must know how to defend it. Don't kill it.
Bandugu, tufunde kutembea vizuri.
Just learn to walk good.
Kama unafunda kutembea vizuri, unafasiri vyote utafanya.
If you learn to walk good, you will do everything.
Mambo haina mpaka kuimba.
You know how to sing.
Mungu ana vya kukupashia vya mingi kupita vile.
God is having many things to give you.
Mambo yake ni relationship.
It is all about uhusiano.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They call him Jesus. And this conference is about Jesus.
Anaitwa Yesu. Na hili kongamano ni kongamano la jina la Yesu.
And this conference is about Jesus.
Na kongamano hili linahusu jina la Yesu.
And this conference is about Jesus.
Na hili kongamano linahusu jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I preach. Mimi nahubiri miaka mingi.
I'm preaching many years.
Ça fait presque 20 ans.
20 years.
Niko